E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course nakuwa nasogezeana mambo makubwa zaidi ambayo of course yameweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii na haswa kwenye kipande cha entertainment, especially bwana akiwa na wahusu magwiji naweza nikasema au masuperstar wakubwa ambao wamekuwa wakifanya mambo yao vizuri sana katika industry, lakini pia wamekuwa wakitoa ile thamani kubwa sana ambayo inazidi kuwafanya pia idadi kubwa ya watu izidi kuwafuatilia kiundani zaidi na kujua detail to detail ya kila kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So hii bwana inazidi kuwafanya pia wanazidi kupata idadi kubwa ya watu ambao wanakuwa ni wapya kuzidi kuwafuatilia na vitu kaa hizo. So big issue ambayo ina trend right now ikimuhusu Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz ambao hawa bwana wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ukiachana kwamba wapo katika uhusiano wa kimapenzi, wanafanya kazi ya music kwa pamoja katika record label moja WCB Wasafi, ambao hii bwana ni mkurugenzi mkubwa kabisa au mkuu namzungumzia ni Diamond Platnumz. So wana date, unaweza kusema ni mtu na bosi wake, lakini ndio hivyo mtu na mpenzi wake. So kuna issue ambayo imeweza kutokea hivi karibuni ambayo imeweza kwenda viral sana ikiweza kuhusisha ishu kubwa ambayo ameweza kuifanya Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu ameingia katika industry ya music kwa ukubwa zaidi baada tu ya kube signed under record label ya Wasafi, na mwisho wa siku hapo ndipo ambapo mafanikio yake makubwa yalipoanza kuonekana na journey yake naweza nikasema usafari ya music ndipo ambapo ilianza kuonekana, tukaanza kutuona anatoa ngoma ambazo zinaenda viral zaidi kama ngoma Sukari ambayo of course right now mjini YouTube ina takriban kama views milioni 100 plus, yani kwamba watu wengi sana wameweza kuangalia, lakini pia hata engagement yake imezidi kuonekana kwamba numbers wanazidi kukua katika digital platforms mbalimbali ambazo anakuwa amefungua huko na huko bwana, anazidi kupata opportunity pia ya kuendelea kupromote kupata market, naweza nikasema kwa kupromote bidhaa za watu, kwa kuwa ambassador na vitu kama hizo, kwa sababu tumekuwa tukiona several times katika mtandao wake pia wa Snapchat, ambako huko amekuwa na engagement kubwa sana ya watu kufuatilia lifestyle yake, kwa sababu kila siku amekuwa akishow up namna ambavyo anaishi katika siku hiyo husika. So huko pia amekuwa na idadi kubwa ya watu ambao amekuwa akimfuatilia kila siku, na mwisho wa siku bwana, impact yake ni kwamba amekuwa akipata matangazo mengi sana ambayo amekuwa akipata maokoto pia ya kila siku anayojipatia kupitia ule popularity alionao. So superstar ambao ameweza kuupata umezidi kuwa na impact nzuri, lakini pia umekuwa na impact pia mbaya sometimes, kutokana na kwamba kila mtu anakuwa anazungumza jambo lake. So kuna issue kubwa ambayo imeweza kuonekana bwana, na hii imeweza kuprove kwamba industry ya music kutoka kipande cha hapa 255 imezidi kuwa kubwa sana na mzunguko wake wa pesa pia umezidi kuongezeka, na hii pia tunazidi kuitem kama ni moja kati ya biashara ambazo zinakuja kwa kasi sana haswa naweza nikasema kipande cha hapa 255, lakini pia na duniani kote, kwa sababu kwa mfano hapa 255 bwana, hii biashara inazidi kuonekana inakuwa zaidi, kwa sababu tunaona wasanii wakubwa wanazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Tunaona kama Diamond Platnumz bwana, mziki wake umeweza kumlipa kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni chanzo kikubwa naweza nikasema cha fedha ambacho kimeweza kusababisha kufungua miradi mingine mikubwa zaidi. Lakini pia ukiangalia dhahiri shahiri ni kwamba ukitaka kumpata Diamond Platnumz katika show yako kuweza kuperform, basi inabidi uwe kama na milioni 200 hivi 70, ambao hiyo ndo ataweza kuperform katika show yako, vinginevyo hawezi kupandisha na kuweza kuperform. So hizo zote naonyesha value ya mziki ambavyo inazidi kukua. So hata kwa Zuchu bwana, value yake inazidi kukua kila siku, kwa sababu strategy anazopata kwa Diamond Platnumz amekuwa akiziimplement na mwisho wa siku zinampa matunda ambayo ni sahihi, na mwisho wa siku anajikuta kila siku anazidi kukua katika engo ya music, lakini pia ile value na thamani yake inazidi kuwa kubwa sana. So kwa jambo ambalo limeweza kutrendi hivi karibuni baada ya kuweza kuposti moja kati ya mjengo wake mpya mkali sana, ambao huu bwana ni mjengo wa kisasa, lakini pia umekuwa ni mjengo ambao umebidi decorated katika level ambazo ni za hali ya juu, za kuonesha kwamba kweli ameweza kuwekeza fedha nyingi sana Zuchu, na akidai kwamba ni takriban kama bilioni 10 pale zimeweza kudondoka ambazo ameziangusha kuhakikisha mjengo wake unasimama na kuwa una impact nzuri zaidi kwake, unamvutia, yani kwamba usiweze kumchosha kwa namna moja nyingine, kwa sababu ameweza kupanga kwa kipindi cha muda mrefu. Bado right now hajaweza kuhamia katika mjengo ule, yupo kipande cha Madale ambako ameweza kupanga na vitu kama hizo. So kule bwana ndiko ambako aliweza kudevelop idea ya nyumba ambayo anaitaka, ambayo of course itakuwa ni future house yake. So akaona bora build moja kati ya kitu ambacho atawekeza fedha nyingi sana, na hii bwana nyumba imeweza kutrend sana na watu wengi pia wameweza kuona kwamba kweli Zuchu ameweza kufanya investment ambazo ni kubwa sana zenye impact, na hii inaonyesha mziki wake unalipa kwa asilimia kubwa sana. Lakini kwa maneno ambayo amekuja kuzungumza Diamond Platnumz bwana, Haya ndiyo ambayo ameweza kuibua jambo zito zaidi na kuweza kushangazwa na kitu ambacho Diamond Platnumz ameweza kukifanya baada tu ya kuanza kuichambua nyumba ya Zuchu ambayo ameweza kuiporomosha kwa kuweza kuiclassify detail to details. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. Kumbuka hawa wawili bwana ni wapenzi, so many times bwana, vitu vingi sana wamekuwa wakijuzana, lakini pia wakiwa wanasaidiana pale ambapo wanakuwa nakwama na vitu kama hizo. So kwa Zuchu kuweza kuporomosha mjengo kama huu bwana, watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kwamba hizi ni pesa zake mwenyewe au ule uhusiano wake na Diamond Platnumz ndio ambao umeleta nyumba kama hii, kwa sababu tumekuwa tukiona pia Zari Boss Lady aliweza kurusha maneno kwa Zuchu kudai kwamba hana uwezo wa kuweza kujenga nyumba ya takriban bilioni 10, kwa sababu ukiangalia net worth yake bado ni ndogo, lakini pia nazungumzia utajiri wake bado ni mdogo, lakini pia uwezo pia wa circulation ya pesa yake, kwa sababu thamani yake pia bado haijakuwa kubwa sana na hana uwezo wa kuweza kujenga. So watu wengi wakawa na maswali mengi, lakini Diamond Platnumz inaonekana kama vile amekuja kutoa majibu ya kila kitu na kuweka wazi kuhusiana na mjengo huu mkali ambao Zuchu ameweza kuuporomosha na kuweza kudai bwana hii kwamba ni movement ya mtu binafsi, ambao of course Zuchu amekuwa katika industry ya mziki kwa kipindi sasa cha muda mrefu tokea ameingia, na amekuwa akifanya mambo makubwa sana kwa kuweza kuangusha hits by hits, lakini pia katika digital platform mbalimbali amekuwa akiokota maokoto mengi sana, lakini pia amekuwa akipiga shows mbalimbali ambazo zimekuwa zikiingiza fedha nyingi sana, lakini pia ukiachana na hivyo amekuwa akipata endorsement za kupromote baadhi ya bidhaa mbalimbali. So hivi vyote vimekuwa ni vyanzo vya fedha kwake, lakini alikuja na idea ya kutaka kuangusha nyumba ambayo itakuwa ni nyumba ambayo hatuichoka, naweza nikasema. So Diamond Platnumz kwa kuwa anapenda pia gradual change, especially yule ni mpenzi wake, so akaona it's ni bora kutaka kusupport pia. So katika ule mkono wa anaosema Zuchu ameweza kuangusha kama bilioni 10, kuna mkono pale wa Diamond Platnumz ambao ameweza kuweka, na hii ameweka kwa sababu ile ni mpenzi wake, kwa kuweza kumuimpress kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini kuweza kusupport ile movement ambayo ameweza kuifanya kwa kuweza kujaribu kuweza kuonesha kwamba kipato anachokipata pia bwana anaweza kuonyesha watu kwamba kuna kitu ambacho anakifanya, kwa sababu tumekuwa tukiona maartist tofauti tofauti pia nao wakishow up kwamba pesa wanazipata kwenye mziki pia wana investment mbalimbali ambazo wanazifanya. So kwa Zuchu akaona bora awekeze pesa zake katika nyumba, lakini Diamond Platnumz bwana ni kama vile alikuwa hajapenda kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya, kwa sababu anaamini kama angeweza kuwekeza katika sehemu ambako hela itazunguka au uweze kujizalisha, huenda pia angekuja kupata nyumba kali zaidi ya ile pale, kwa sababu pale ni kama vile amezika pesa na vitu kama hizo. So zile pesa kama angeweza kuinvest katika sehemu nyingine, huenda zingeweza kucirculate na kuweza kuzalisha kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.